Kuna mambo ningependa atufunze. Karibu sana, Bishop.
Asante sana kwa mtazamaji wangu popote unaponisikiliza. Leo kuna mambo ambayo nataka kufundisha na nafikiri kwamba ni vizuri uwe makini sana, ujue ninachofundisha ni nini, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba watu wangu hupotea kwa sababu ya kukosa kitu kinaitwa maarifa ama elimu. Na kuna kitu kinaitwanga premature death, roho ya premature death. Kuna watu wengi ambao hawajuangi roho ya premature death inatokana na nini. Roho ya premature death inatokana sana na kumwasi ama kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ama kumwasi Mungu. So kuna mambo ambayo yametokea sana kwenye nini, kwenye maisha ya watu. Unakuta kwamba mtu anakufa akiwa young. Mtu badala kwamba aishi maisha ambayo Mungu amempangia, kwa sababu mapenzi ya Mungu mtu aishi aone wajukuu na vitukuu na vilembekeza. Lakini unajua watu wengi siku hizi wanaishi muda mfupi, na kinachofanya mtu aishi muda mfupi, wengine ni laana, wengine ni laana labda ya kutoheshimu wazazi wao, kwa sababu maandiko yanasema kwamba heshimu baba yako na mama yako na siku zako zitaongezeka. Lakini unakuta wengi siku hizi hawaheshimu wazazi wao, wengine hata hawaheshimu watu ambao ni rika ya nini za baba zao. Utakuta labda kwenye gari kuna mtu ambaye ni mzee ambao unaona kabisa ni mkongwe amesimama, lakini mtoto wa miaka 20 amekaa chini, hata mwezi mpisha mzee hawezi kukaa. Mambo kama hayo yote yanachangianga premature death, kwa sababu nao wewe hauheshimu wazee, hauna heshimu kwa wale ambao ni rika ya baba yako. So wewe, jambo la kwanza, kuna mambo tu unayachukulia tu hivi hivi. Wakati unaheshimu wale wazee, ina maana kwamba hata wewe utafikisha ile miaka. Na unakutaka kuna mtu anaweza pigana na mtu ambaye ni rika ya mama yake. Unakuta kwamba unashika mtu ambaye ni rika ya mama yako kwenye koo, unamkaba koo na hata unampiga makofi. Kwa kweli hata mbele ya Mungu that is a curse, na huwezi fikisha miaka kama hiyo. So unakuta siku hizi curse imekuja kwa njia nyingi ambao inachangia watu wanaishi premature death. Na labda kuna jambo lingine ambalo nataka nifunze kwa undani ni hii roho ya wafu. Roho ya wafu. Ni vizuri sana watu kujihadhari sana na roho ya wafu. Napoangalia jambo ambalo tunazungumza kwamba sasa kuna hii mambo ambayo mpango ya kwenda kufufua walio wafu. Na naposoma katika Biblia, ni vizuri sana tusome katika Biblia, mambo isitoke tu kinywani mwangu. Napoangalia kwanza kitabu cha Psalms, Psalms ni Zaburi. Zaburi 15 mstari wa 17, Zaburi 115 mstari wa 17 inasema kwamba wafu hawawezi kumsifu Bwana. Inamaanisha kwamba mtu akifa amekufa. Eh? Kwa hivyo waliokufa hawaongei. Wamekufa, hiyo roho imekufa na imenyamaza tena kabisa. Haiwezi kumsifu Bwana. Na wala kwa hivyo kama haiwezi kumsifu Bwana, inamaanisha kwamba haiwezi kumpendeza Bwana. Kwa sababu Mungu ametuumba ili tumsifu yeye. Chochote ambacho unachofanya ni kuabudu. Yaani Mungu ametuumba ili tumwabudu ama tumsifu. Hiyo ndio kitu tunaweza kumpatia. Maanake Mungu ana kila kitu. Mungu ako na dhahabu, ako na manemane. Kile tunaweza kumpatia tu ni sifa na kumwabudu na kumwinua jina lake. Na tunapoangalia katika kitabu kingine cha Luka, Luka 20 mstari wa 38 inasema kwamba Mungu ni Mungu wa walio hai, si Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. So kama Mungu ni wa walio hai, ina maana kwamba sasa sisi napofanya ushirika wetu, tufanye ushirika wetu na walio hai, si waliokufa. Tufanye ushirika wetu na walio hai. Kuna watu ambao uongo wanaenda kujizolea maroho ambayo yanafanya kwamba wanaikufa premature death. Wakati ambapo unakuta kwamba kuna mtu alikufa miaka iliyokwisha, lakini mnataka kufanya kumbukumbu lake. Na maandiko yanasema kwamba hakuna kumbukumbu kwa waliokufa. Hakuna kumbukumbu kwa waliokufa. So mtu akisha kufa amekufa. Wote wewe unapofanya kumbukumbu ya waliokufa, ndio unakutaka watu wengine sasa ambao wanafanya baada ya kufanya kumbukumbu ya waliokufa, unaanza kuota ndoto chafu chafu, unaanza kuota ukinyongwa na yule mtu aliyekufa, unaota yule mtu mwenye aliyekufa anakukimbiza, unaota ukikula chakula na yule mwenye aliyekufa, unaota sasa ukiongea na yule ambaye amekufa, kwa sababu wewe umeenda kujiunganisha na maroho ya waliokufa. Sasa dead spirits. Unajua sasa watu waliokufa sasa nao jambo la kwamba kwa sababu hawaishi, hawaongei. So wewe unapofufua ile mifupa ama unapofufua wale waliokufa ama unaenda kufanya kumbukumbu ya waliokufa, inamaanisha kwamba now you attract evil spirits katika maisha yako. Una attract maroho katika maisha yao. Na unakutaka wengi sana ambao wameenda kufanya kumbukumbu ni kama ya shosho ama guka ama yule babu ambaye alikufa kitambo ama mama yako aliyekufa kitambo. Mnapoenda kufanya inaitwa memorial service, kwamba sijui ni anniversary first, sijui ni nini, first anniversary, second anniversary, third anniversary ya mtu ambaye amekufa, ni hatari sana katika maisha yako, ni hatari katika uzao wako. Wengi ambao wanaenda kufufua, wanaenda kufanya anniversaries, wengi unakutaka wanakufa premature death, kwa sababu tayari wamejiunganisha na maroho ya wafu. So unajiunganishaje maroho ya wafu? Wewe ni kama unaabudu waliokufa. Utakapoabudu waliokufa, basi inamaanisha kwamba wewe hauna uzima, wewe hauna uhai, wewe unaanza kuhesabiwa na waliokufa. Sasa wewe sasa umeanza safari yako ya kuambatana na waliokufa. So kitu inaitwa memorial service, na mimi naonya watu hapa, kama kuna kanisa ambalo unashiriki na wanafanyanga kumbukumbu ya waliokufa, jua kwamba wewe uko mahali pa hatari, uko mahali pia pa kufa kwa haraka. Kwa sababu kazi ya watumishi wa Mungu ni kuhubiria watu kuhusu uzima, kuhusu kuishi na kuona uzima wa milele. Hivyo wachungaji wote tunafaa kupatia watu hope. Si tunawafundisha tunini, tunawaongoza katika mambo ambayo yaliyokufa. Sisi tunafaa kuwafundisha hope, tumaini, kuwapa tumaini. Yaani mtu hata kama umefika mwisho unampa tumaini, unamwambia kwamba kuna nini, kuna tumaini la kuishi tena. Hata kama umefika mwisho kuna tumaini la kuishi tena. Na tena mpa imani ya kukiri kwamba nitaishi. Na unapompa imani ya kukiri kwamba ataishi, yule mtu anapokiri ataishi, ataishi. Mimi nasemanga ni ushuhuda, kwa sababu mimi pia nimepitia mambo mengi sana ya kunifanya mimi nife premature death. Nikiwa mtoto wa miaka 7, kuna wakati nilipata na ugonjwa unaitwa tetanus. Tetanus, unajua kwamba kupata dawa ya tetanus ni ngumu sana. Nilizungushwa mahospitali mingi na nikawa nimebaki tu mafupa peke yake. Mtu anaangalia tu macho na ni mafupa peke yake. Lakini katika ile hali mimi mwenyewe nilikiri na nikasema kwamba mimi nitaishi na nitafanyia Mungu kazi. Na nakumbuka nikiwa na miaka 7 nilikiri kwamba nitaishi na nimfanyie Mungu kazi. Na nafikiria kupitia kukiri kwangu Mungu alinihurumia na akaniponya. Maana katika ile hali tu alinitafutia daktari ambaye alikuwa ni retired doctor, ambaye kwamba ni mtu ambaye ameretire, lakini ni mtu alikuwa anaelewa magonjwa yote. Hospitali zote alikuwa ametafuta ugonjwa ndani yangu wakakosa, lakini aliponitazama alijua mimi naugua nini. Lakini baada ya kukiri ninaishi hapo hivyo ndio nilipata nini, nilipata tumaini la kuishi tena. So hii roho hii unakuta kwamba kuna watu ambao wanaenda kufanya hii makumbusho. Waluhya wanasemanga makumbusho. Makumbusho ni roho ya kuzimu. Makumbusho ni roho ya premature death. Unakuwa umejiunganisha na roho ya premature death, ya roho ya kukufa kwa haraka. Unaenda kukumbukaje mtu ambaye amekufa? Na mtu akisha kufa amekufa. Hakuna kumbukumbu. Biblia inasema kwamba hakuna kumbukumbu kwa waliokufa. So hii ingine ambayo imetokea hivi karibuni kwamba tunasikia kwamba kuna watu wanapanga kwenda kufufua maiti. So wewe ambaye unaenda kufufua maiti iliyokufa, maiti haiongei. Huyu mtu hana uhai tena. Wewe umeenda kufufua mifupa ya mtu. That is connecting yourself to the death. Na wengi ambao wanafufuaga watu nao pia hawaishi. Unakutaka nao pia wanakufa. Kwa sababu sasa wameenda sasa, unaanza ni kama unaita roho ya mtu aliyekufa, na hiyo roho haiongei. Kitakachoongea ni mashetani. Kitakachoongea ni mapepo. Eh? So wewe unaenda sasa kuconnect yourself with demons.
Bishop, wanataka kujua ukweli kama mtoto wao alikufa kifo cha ukweli.
Kuna kitu ambacho mimi nitaeleza hapa. Wewe utahatarisha maisha yako, maisha yako yaende yaishe, ati kwa sababu unatafuta kujua ukweli wa mtu aliyekufa.
Eh? So hata wakijua ukweli na tayari amekufa, watamfufua? Hawatamfufua, bado atazidi kuwa mfu. So kuna mambo ambayo unahatarisha ati wewe unataka kujua ukweli, kwa sababu Biblia inasema kwamba katika ulimwengu huu tusijipiganie. Eh? Maana vita si vyetu, vita ni vya Mungu. Na inapofika mahali unataka kujipigania, basi Mungu anaondoka. Na unapoona sasa mtu alikufa kitambo, haijalishi kama aliuawa ama alifanya nini, hakimu ni Mungu. Eh? So wakati unapoenda sasa, unataka sasa kwenda kumfufua, unataka haki. Inamaanisha sasa wewe umeanza kujipigania, umeondoa nafasi ya Mungu kukupigania, unataka sasa wewe kuanza kujipigania. Na wakati unapoanza kujipigania, basi Mungu anakuachilia shetani. Na anapokuachilia shetani sasa kwa mikono ya shetani, shetani atakunyanyasa vizuri, shetani atakurarua. Jambo la kwanza, jambo kwamba Mungu si Mungu muuaji. Mungu ni Mungu ambaye anatupa uhai na uzima wa milele. Na kazi ya shetani ni kuiba na kuua. Kazi ya shetani ni kuiba na kuua. So wakati ambapo wewe umeachiliwa kwa shetani, shetani lazima ataiba roho yako tu. Eh? Ataiba roho yako na atakuua, premature death. So watu wengi hawajuangi ni kwa nini hii roho ya premature death inatokea mapema hivi. Na hii kuna watu nataka kukanya saa hizi, iwe wachana hata hali ya kufufua peke yake, kwenda kwa kaburi, kupeleka watoto wako kwa kaburi, ati kaburi ya nyanya yako, unapeleka watoto wako mahali pale. Watoto wanaopeleka pale wako na miaka 2, wako miaka 3, miaka 10, hawajui mambo ya makaburi ni nini. Unawapeleka kwa kaburi ya nyanya yako. Unawapeleka kwa kaburi ya mama ya nini, ati unaambia kwamba hii kaburi ni ya nyanya yenu. Eh? So hao watoto wako na nini, uhusiano gani na kaburi? Wako na uhusiano gani na mtu aliyekufa? Uhusiano wao ungekuwepo wakati mtu alikuwa hai, lakini wakati mtu amekufa hawana uhusiano kabisa. Kuna mambo ambayo nafunza kwamba watu wafunzwi mahali pengine, lakini mimi nafundisha watu ambao wapate kuishi siku nyingi. Kama uko hapa umeshawahi peleka watoto wako kwenye kaburi, ni vizuri kwamba, ni vizuri unione, ni vizuri kwamba unione tu, tuombe, nikutenganishe na yale maagano ya waliokufa, nikutenganishe na yale maagano maovu, kwa sababu hiyo ni roho umeenda kuokota makaburini. Ni nani ameshaenda makaburini na akajenga kanyumba akakaa pale akawa na amani? Kuna yeyote? Ni kwa nini mtu kama kaburini ni mahali kuna amani, mbona watu waendangi kujenga nyumba makaburini? Mbona mtu akijua mahali kuna kaburi, mbona hajengangi nyumba juu ya kaburi? Eh? Kwa sababu hajui msingi wa hiyo makaburi, hajuangi ni maagano gani yamefanya kwenye ile kaburi. Na iwapo sasa mtu, for example, mtu ambaye amekufa aliuawa. Kama mtu pale ambaye ameuawa na ameuawa tu innocently, ina maana kwamba yule aliyemuua, yule mtu analianga kitu kinaitwa curse. Kilio chake ni laana peke yake, kwa sababu jambo la kwanza, huyo ameuawa kifo ambacho si chake. So unakuta aliyemkufa, aliyemuua ni mtu ambaye amelaaniwa. So unapokuta nao mtu ambaye ameenda amekufa premature death na kifo chake kinazungumza laana, alafu unaenda kuhusika kufufua ile kaburi. Hairuhusiwi sana spiritually, hairuhusiwi hata kukaribia kaburi la mtu, hairuhusiwi hata kupeleka watoto wako kwenye kaburi, hairuhusiwi hata wewe mwenyewe kwenda kuomboleza kwenye kaburi. Uliomboleza tu wakati ambapo mtu alikufa, siku ambazo zilikuwa za maombolezi, kama ilikuwa ni wiki moja ama wiki mbili, ikishaisha imeisha, sahau kabisa. Nenda kanisani, nenda ambia mchungaji, labda akuombee na akutenganishe na waliokufa, na ikiwezekana toa sadaka kwa Mungu. Waambie Mungu, mimi nimekuja kwako, nimekataana na maroho ya premature death. So kuna watu ambao unakutana katika familia, huyu amekufa, huyu amekufa, huyu amekufa, huyu amekufa, wanafuatanaga tu. Unakutaka sasa hapo kuna roho ya kifo ambayo imetembelea hiyo familia. Na hujui ilizaliwa namna gani, hujui kama ilizaliwa kupitia kwenda kwa makaburi ama kupitia kwenda kula nini, kwa ile inaitwa ni makumbusho, inaitwanga sijui zile memorial service ambazo zinafanywa miaka na miaka. Hizo memorial service ni hatari sana katika maisha ya mtu. Na kama wewe Siku moja ama siku nyingine umeenda kuomboleza mtu aliyekufa miaka na miaka, na umeenda kuomboleza na ukaweka kwenda kuweka maua pale. Inawezekana hata wewe ni mmoja ambaye sasa umejiunganisha na premature death. Na hujui kwamba yule aliyekufa ni maagano gani aliweka. Labda aliweka maagano kwamba baada ya kufa hawa watu wote ambao wako pale wakija kaburini wamfuate. Wakija kaburini wamfuate. Wakija kaburini wamfuate. Na ninaokutaka sana mtoto anapopelekwa kwenye makaburi yale ya waliokufa, unakutaka baada ya muda kidogo anaanza kuota yule mtu ambaye amekufa. Anaota watu wanamkimbiza usiku, anaota watu wanataka kumuua, anaota watu wanamkimbiza na panga, anaota watu nini, labda anaumwa na nyoka, yaani anaota mambo mandoto mbaya mbaya. Kwa sababu kitu kimoja, waliokufa hawana uhusiano na Mungu. Na kama waliokufa hawana uhusiano na Mungu, mbona wewe unaenda kujishirikisha na waliokufa? Na kabisa, na kama hawana uhusiano na Mungu, inamaanisha namna gani? Hata wewe ujitenge. Kama uko na uhusiano na Mungu, jitenge na ile roho ya wafu kabisa, kwa sababu ni hatari sana katika maisha yako. Nafikiri hapo nimefundisha mtu, labda kuna wakati mwingine umeenda kwenye matanga ya mtu ambaye aliyekufa, nini, mtu ambaye alikufa kitambo, umeenda kuomboleza na alikufa miaka kitambo na amezikwa na bado unaomboleza ile roho. You are connecting yourself with premature spirit of premature death. Na kuna hii nyingine ambayo sitaacha kusema, kama uko kwenye chama cha matanga, please ondoka. Ondoka haraka sana, kwa sababu chama cha matanga ni hazina. Na ikiwa ni hazina pia itself ni madhabahu. Chama cha matanga ni madhabahu ambayo imeinuliwa kwa sababu ya waliokufa. So ukiwa kwenye chama cha matanga pia you have connected yourself with premature spirit of premature death. Nafikiria kuna mtu ananitazama mahali pale, kuna wakati mmoja labda umeenda ukaomboleza matanga ya mtu aliyekufa kitambo sana. Na wewe bado unaomboleza yale matanga na umekuwa ukiyaomboleza. Nafikiri kwamba unafaa kutenganishwa na hiyo roho kabisa, uishi maisha yako. Maroho yale ya makabu ya nini ya premature death unakutaka sasa yanasababishaga magonjwa kama haya, kansa, kama hii ingine ya hii ya magoti inaitwa namna gani, diabetics. Haya magonjwa mengine, ugonjwa wa moyo tu, yale magonjwa tu ya kukuua, ya kukumaliza. Unakutoa mara mingi wengi unakuwa connected na waliokufa. So kama uko kwa matanga, kwa chama cha matanga, toka vizuri. Kama umekuwa ukitembelea makaburi, ni vizuri pia unahitaji kuwa disconnected na maroho ya wafu. Na unahitaji kuwa disconnected na premature death, uishi miaka yako ambayo Mungu amekupangia. Nafikiri kwa leo, kwa wale mnanitazama, nitafikia kwa hapo. Na labda
Bishop, kuna mtu anakutazama hapa angependa kukupata. Wewe unapatikana maeneo gani?
Mimi napatikana maeneo, niko na ofisi yangu Chokaa Kangundo Road. Ukiwa town, panda gari la Kangundo Road, fika shuka Chokaa stage. Ukishafika Chokaa stage, piga nambari yangu simu, utanipata. Na kama wewe uko within around, uko sehemu ya Tasia, uko sehemu ya Pipeline, uko sehemu ya nini kule kwa Ruben, uko kule kwa Jenga, South C, basi watu wengine kama unajua Lungalunga, kuja mpaka mahali panaitwa Mareba stage. Hiyo njia ya Lungalunga, ukipitia kwa ile Enterprise Road, narudi naingia kwa njia ya Lungalunga. Then sasa hapo kuna stage inaitwa Mareba na kuna kampuni ambayo inaitwa Mareba hapo ambayo inatengeneza nywele za East Africa mzima. Hiyo kampuni iko imeandikwa tu hapo jina Mareba kubwa, alafu ukuta yake imechorwa angels. Ukisimama tu pale unaweza piga simu na ukujue mahali pale. Ama kama utaki, kama una wewe uko sharp kwa akili, ukiwa tu hapo Mareba unaulizanga St Elizabeth Catholic, na ukifika St Elizabeth Catholic tu kwenye gate, mbele ya gate utaona kuna kadaraja ka miguu. Ukishamaliza kadaraja ka miguu pale utaona bana pale kubwa ya kanisa Soul Winning, na utakuwa umefika kanisani.
Na wale ambao ni wageni, ukipotea sana ukiwa Mareba, piga simu. Wengine ambao wako sehemu za Pipeline, Doni, Kayole, tunakutanaga pale Naivas supermarket ya Doni saa 3 kamili, kuna gari linachukuanga watu mahali pale na linawapeleka kanisani. Na wengine kutoka Ruai, kutoka Chokaa, kutoka Njiru, kuna gari sehemu ya Chokaa pia pale panaitwanga Mosha Petrol Station ambapo huwa linachukua watu pia saa 2 kamili asubuhi na wapeleka kanisani. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672. 0722 744 672. Uko mahali pale, pengine uko na manguo ungeweza kusaidia wamama wa slums, unaweza kunipigia kwa hiyo simu pia wapaweze kupewa, na pengine hata Mungu amekubariki uweze kushiriki Krismasi na hao, wapatie labda hata kama ni bando moja ya unga ya ngano, hata kama ni mifuko 5 ya unga ya ngano, Mungu atakubariki. Wanaposherehekea pia Krismasi ni pamoja na wewe, itakuwa pia ni baraka kwako. Shalom, Mungu awabariki.
Asante sana Bishop.